Jeshi la Polisi bado linaendelea kupambana na uhalifu. Hivi karibuni kumejitokeza wimbi la uhalifu wa wizi wa magari katika mkoa wetu wa Dodoma, na magari mengi yalikuwa yakilengwa ni yale ambayo yanatumia sensa, magari ya Kuruga, Harrier, hizi IC, EST, lakini tunaendelea kupambana. Jeshi la Polisi linaendelea kupambana kutafuta wahalifu ambao wamefanya matukio. Matukio haya ni mapya katika mkoa wetu, lakini kama jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakabili matukio haya kwa sababu hayakuzoeleka. Tuna magari matano ambayo yameshaibiwa na ufuatiliaji unafanyika kwa kina. Mtandao wake tumeanza kujua, wapo wenyeji wa mkoa wa Dodoma walioshiriki katika matukio haya wakishirikiana wengine kutoka nje. Juhudi kubwa zinafanyika kuwapata hawa watu waliofanya matukio. Mtandao tumeshaanza kubaini. Kitu cha kwanza ni kujua nani anafanya uhalifu na baada ya uhalifu unafanya nini. Kwa hiyo nataka kuwahabarisha wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba waendelee kuwa na imani na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kwamba liko kazini na linafuatilia kujua wahalifu ambao wanafanya matukio haya, na muda si mrefu, ni swala la muda, watakamatwa na kutiwa mbaroni. Tunayo magari matukio haya baada ya kutokea, sasa tunachotaka kufanya kutoa elimu kwa wananchi, watu wote wenye magari waweze kuzuia fursa za uhalifu kwa kuhakikisha kwamba wanakuwa na walinzi, lakini pia wanafunga car tracking system ambazo zitawezesha kujua mwenendo wa gari na kwenda wapi na kwenda nani limeelekea wapi, lakini pia kufunga kamera kwenye majumba. Hii itasaidia kutambua wahalifu wanaokwenda eneo hilo kwa ajili ya uhalifu. Hii ni elimu ambayo inatakiwa watu waijue, wafanye, lakini pia kuzuia fursa za uhalifu ni pamoja na kuwa na mahali mwanga wa kutosha na kuegesha magari mahali ambapo hapapelekei kuwa na fursa za uhalifu. Kwa hiyo haya ndio ushauri unaweza kuufanya, lakini jeshi la polisi lenyewe kwa nafasi yake linaendelea kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunawabaini vijana wetu wanaendelea wako kazini usiku na mchana hapa Dodoma na maeneo mengine nje ya Dodoma kuhakikisha kwamba hawa waliofanya matukio wanatiwa mbaroni. Lakini pia tuendelee kuwashauri na kuwatahadharisha wale wauza spare chakavu, used spare parts, lakini pia hizi gereji bubu kupokea au kuhifadhi mali za wizi. Anayekuletea kifaa ambacho kimekatwa amechinja, wanakuletea unanunua, au akakuletea gari. Wapo madalali wanaojihusisha na uuzaji wa magari ambao pengine ameibiwa, na wengine na magari hayo na kadi fake au kadi bandia. Wajihadhari na tutachukua hatua dhidi yao muda si mrefu. Ukichukua mali ya wizi huna muda mrefu utakamatwa. Kama wapo wajisalimishe kwenye vituo vya polisi, wasalimishe magari ambayo wameyapokea kwa njia ambayo sio halali. Ukichukua gari mtaani kutoka kwa mikono ya mtu unanunua kesi. Kwa hiyo tunawatahadharisha hayo. Kwa hiyo jeshi la polisi linaenda kufanyia kazi taarifa za uhalifu na uhalifu. Lakini sambamba na hiyo tunao pia mtu mmoja amekamatwa kwa njia ya utapeli. Tuna mtu mmoja anaitwa Grace Lauo, miaka 31, mkazi wa Mtoni kwa Azizi Ali. Huyu aliiba kwa njia ya mtandao. Waliiba milioni 25, 27 hapa Dodoma, na katika hizo fedha waligana na wenzao. Hawa walikuwa ni wa mawakala, waliiba namba za siri za wateja wa simu, matokeo yake wakawaibia miamala kutoka kwenye simu zao. Mtia mbaroni mmoja, na tumekuta ameshanunua gari T 745 DSS aina ya Toyota Crown rangi nyeupe. Gari hii imeshakamatwa na mhalifu yuko mahabusu na muda wote upelelezi ukamilika atafikishwa mahakamani. Lakini pia tumepata taarifa kutoka kwa kijana wetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambaye naye amefanya kazi nzuri, ambaye hatutamtaja kwa jina lake. Amekamata mhalifu akiuza bunduki. Alikuwa na bunduki naye mkononi aina ya pistol Browning namba 016975 aina ya Browning. Tunayo kituoni hapa na mtuhumiwa amekamatwa.
ambaye jina lake anaitwa Godfrey Francis Shirima, miaka 22. Yeye kwa jinsi anavyojieleza anasema ni mpiga picha maeneo ya Image. Kwa hiyo naye tunamshikilia na muda wote upelelezi kukamilika tutamfikisha mahakamani. Tumshukuru askari huyo kama chombo cha ulinzi, ameshirikiana na vyombo vya ulinzi wenzao. Inaonyesha namna gani umoja wa jeshi la wananchi na sisi polisi tulivyo pamoja na tunaweza kushirikiana kupambana na uhalifu. Tunamshukuru askari huyo ambaye tunamtaja jina lake, amefanya kitendo kizuri na chema na cha kishujaa kuhakikisha kwamba analisaidia jeshi la polisi, lakini ametimiza wajibu wake kama askari wa jeshi la wananchi. Lakini pia tunafuatilia mauaji ya mwalimu mmoja huko Bahi. Aliuawa mwalimu mmoja anaitwa Eradius Lucas Mgaya, alipigwa na kitu cha ncha kali na kutupwa kwenye shamba la shule, na baada ya kuviziwa wakati akitoka akirejea nyumbani kwake. Watu watano mpaka sasa wameshakamatwa na bado tunatumia wengine zaidi ya wawili ambao tunafuatilia, na hawa waliokamatwa watano wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na kifo cha mwalimu huyo. Sasa niweze kutoa wito kwa matukio mengine kwamba kuelekea sikukuu ya Pasaka, tunaomba watu wote kutii sheria bila shuruti, wafuate kanuni na taratibu zilizoelekezwa. Kuna zuio la msongamano walitekeleze kwa sababu limeshazungumzwa na viongozi wakuu, lakini sambamba na hiyo wasifanye makosa yanayowapelekea kwenda kuja vituoni, kukamatwa na kuletwa vituoni. Mikusanyiko ishazuiliwa, maana watu wamezuia mikusanyiko nyuma. Hiyo mikusanyiko imeshazuiliwa kutokana na tahadhari ya ugonjwa wa corona uliopo. Kwa hiyo hatutazamii kuwa na mikusanyiko na makatazo yaliyokwisha tolewa na serikali. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee kutii sheria kwa kufuata kanuni zilizoelekezwa, lakini pia makosa ya usalama barabarani yasitendwe, ulevi pamoja na mwendo kasi waviepuke, kwa sababu askari wangu watakuwa wakali barabarani. Utakamatwa, utakwenda kwenye kituo cha polisi, na sisi hatutaki mikusanyiko. Kwa hiyo tunawaomba nyinyi kama waandishi wa habari mtupelekee salamu hizo, watu waepuke kuvunja sheria zinazowapelekea kwenda vituo vya polisi na baadaye hata ndugu zao kwenda kuwapa chakula au kuwafuata vituoni, ambayo ni zuio la msongamano kwa wananchi kukaa kwenye vituo. Kwa hiyo tunawatakia Pasaka njema, watu waendelee kulinda watakapokwenda, wale watakaopata kusali, maelekezo baadhi ya makanisa yatasali wachache wachache. Kwa hiyo wanapokuwa wanaondoka kwenye kusali pia wahakikishe kwamba makazi yao yanalindwa na kwenye nyumba zao zinasimamiwa na zinalindwa, vifaa vyao, magari na vitu vingine vyote wanahakikisha kwamba viko kwenye ulinzi kuepuka uhalifu. Lakini tutoe uangalizi kwamba wananchi wa mkoa wa Dodoma waendelee kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu. Tuna wimbi la uhalifu wa magari, waendelee kutupa taarifa. Tunaamini baadhi yao wana taarifa, wanaweza kutupa taarifa za kuwezesha kuhakikisha kama tunawakamata, lakini taarifa tulizo nazo watuongezee na nyingine tutakazozipata baadaye. Nawashukuruni sana.